الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله في متن عمدة الأحكام: كتاب الصلاة، باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. Hii ndiyo hadithi ya 85 chini ya babu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Aisha tulisoma wiki jana Jumamosi, lakini kwa sababu ya shida ya mitambo ikawa sauti haitoki. Kwa wale ambao kwamba wako nje wengi haikuwafikia ile sauti, wakaniomba hii hadithi niirudie tena. Kwa hivyo tunaanza tena upya hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Anasema Aisha radhiallahu anha, tusisahau tuko chini ya mlango wa sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Anasema Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua sala yake au akianza sala yake bitakbir, ay takbiratul ihram, alikianza sala yake kwa takbiratul ihram. Wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, na alikianza kisomo chake kwa alhamdulillahi rabbil alamin, yani suratul Fatiha. Wa kana idha raka'a, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirukuu, lam yushkhis ra'sahu, alikuwa hakisimamishi kichwa chake. Yushkhis bimaana yarfa, alikuwa hanyanyui kichwa chake. Walam yusawwibhu, wala alikuwa hakiinamishi pindi anaporukuu, hakisimamishi wala hakiinamishi. Walakin baina dhalik, lakini ni katikati baina ya kunyanyua na kuinamisha. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', alikuwa akinyanyua kichwa chake kutoka rukuu, yani akii'tadili. Lam yasjud, hapomoki kwenda kwenye sujud, hatta yastawiya qa'iman, mpaka astawi akiwa amesimama sawa sawa. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajda, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye sujud, yani akija kwenye aljalsa baina sajdatain, lam yasjud, hasujudu sajda ya pili, Hatta yastawiya qa'idan, mpaka astawi akiwa amekaa sawa sawa. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kila rakaa mbili akiketi at-tahiyatu, yani tashahhud. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, na alikuwa akilitandika guu lake la kushoto, akilitandika mithla al-busat, mfano wa bisati. Wayansibu rijlahu al-yumna, na akilisimamisha guu lake la kulia. Tutakuja kuelezea namna ya kikao hiki. Wa kana yanha an uqbati shaitan, na alikuwa akikataza na akichukia mkao huu unaoitwa uqbatu shaitan. Tutakuja kuelezea vile vile. Wayanha an yaftarisha ar-rajulu, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza mtu anaposujudu an yaftarisha, atandike mikono yake, dhira'aihi, mikono yake, iftirasha sab'i, kama anavyotandika mikono ya mnyama anayewinda, yani wale wanyama wanaowinda. Sab'u ni hayawan muftarisa, wale hayawani wanaowinda. Wa kana yakhtimu as-salata bitaslim, na alikuwa akimaliza sala yake kwa kupiga salamu. Moja kwa moja tunakwenda katika kifungu cha kwanza. Anasema Ummul Mu'minina radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir. Kana tumeitaja sana kwamba mara nyingi ikitumika kana yafalu kadha, alikuwa mtume akifanya kadha, kana yafalu kadha. Kwa hivyo inapotumika fi'li kana tadullu ala al-istimrar wad-dawam ghaliban, mara nyingi hutumika kwa maana ya jambo la kuendelea mara nyingi, ila ikiwa imekuja dalili kuonyesha kwamba hapa haikumaanisha kuwa ni jambo lake la kila siku. Kwa hivyo yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua sala yake maisha yake yote alikuwa akifungua kwa takbiratul ihram. Kana yastaftihu as-salata bitakbir, alikuwa akifungua sala yake kwa takbiratu al-ihram. Na tulizungumza masala mingi yanayofungamana na takbiratul ihram. Kwa haraka haraka tulisema kwamba takbiratul ihram ni rukn min arkani as-salat, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. La tasihhu as-salatu illa biha, sala haisihi ikiwa mtu ataingia ndani ya sala kwa matamshi mengine yasiyokuwa haya, ala rajih min aqwali ahli al-ilm. Tukasema kunao baadhi ya ahli al-ilm ambao wanasema unaweza kulibadilisha kidogo, mathalan badala ya kusema Allahu akbar ukasema Allahul akbar, kama madhhabu ya Imam Shafi anasema jaiz, lakini naktafi bilwaridi an nabii sallallahu alaihi wasallam. Haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliingia katika sala kwa tamshi lingine lisilokuwa la Allahu akbar. Tukaelezea vile vile kwamba madhhabu ya Imam Abi Hanifa ni kwamba unaweza kuingia ndani ya sala kwa dhikri yoyote. Tumeelewana eh? Lakini sahih ni kwamba sala haisihi illa kwa takbiratu al-ihram. Fala tasqutu takbiratu al-ihrami la sahwan wala amdan wala jahlan, haianguki takbiratu al-ihram. Ni sawa ukiwa umesahau, ni sawa ukiwa umeiacha kwa kusudi, ni sawa ukiwa hujui, sala yako itakuwa ni batil. Tumeelewana eh? Kwa hivyo la tasqut takbiratul ihram bi ayyi halin min al-ahwal, haianguki kwa njia zozote takbiratu al-ihram. Tukasema takbiratul ihram ni rukn, hukumu yake ni rukn katika madhhab ya jumhur, na zile takbira nyingine takbiratul intiqal za kurukuu, za kusujudu, za kukaa baina sajdatain, zile takbira za kuhama, jumhuru ahli ilmi wanasema ni sunna, lakini al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema takbirati zote ni wajib, takbirati zote ni wajib. Na tukataja ma yushtaratu li takbirati al-ihram, awalan an takuna bil lafdh al-arabi, liwe ni kwa matamshi ya Kiarabu, wa an yati biha al-musalli hala kaunihi qa'iman mu'tadilan, fala tasihhu takbiratu al-ihram liljalis idha kana qadiran ala al-qiyam. Haisihi takbiratu al-ihram kwa yule mtu ambaye kwamba ataileta akiwa amekaa hali ya kuwa anaweza Kusimama, wala haisihi takbiratul ihram ikiwa umeleta hali ya kuwa umeinama. Kadhalika الشرط الثاني أن يكون بهذا اللفظ الله أكبر، فلا تصح بغير هذا اللفظ، haisihi kwa matamshi mengine mbali na takbiratu al-ihram. Kwa hivyo katika kifungu hiki aliposema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bit-takbir, fi hadha dalilun ala wujubi iftitahi as-salati bit-takbir. Tunapata faida hapa kwamba ni wajib Muislamu afungue sala yake kwa takbiratul ihram, nayo ni kusema Allahu akbar. Fala takfi an-niyya, haitoshelezi peke yake wewe kusema mimi nafungua sala yangu kwa nia tu, sisemi kitu, nafungulia sala yangu kwa nia tu kwamba mimi nasema Allahu akbar bila ya kutamka Allahu akbar, sala yako itakuwa haisihi. Wala ghairi takbir min alfadhi at-ta'dhim kama taqaddam. Na hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuwekea kwamba takbir ndiyo kiingilio cha sala, kwa nini isiwekwe matamshi mengine? Kwa nini litumike neno Allahu Akbar kuwa ndio maneno ambayo pekee aliyoyachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia ndani ya sala? Wanasema ahlul ilm, alhikmatu min alistiftahi bitakbir, hikma ya kufungua sala kwa takbir ni istihdharu almusalli azamata man yaqifu baina yadayhi, istihdharu almusalli azamata man yaqifu baina yadayhi, ni kwamba yule anayesali anatakiwa ahudhurishe katika nafsi yake ukubwa na utukufu wa yule anayesimama mbele yake, yani Allahu tabaraka wa taala. Uhudhurishe ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu akbaru min kulli shay'in yakhturu bibalihi, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkubwa kushinda kila kitu kinachokupitikia wewe katika nafsi yako. Kile unachokiona katika nafsi yako ni kikubwa, basi jua Allahu Azza wa Jalla akbaru min dhalika shay, ni mkubwa zaidi ya kile kitu. Na hili linakupelekea wewe fayakhsha wa yastahia an yashtaghila bighairihi. Kwa hivyo unapoleta taswira ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kushinda kila kitu, bila shaka utakuwa na khushu', kwa sababu umesimama mbele ya Malikul Muluki Jalla Jalaluhu. Vipi leo mathalan amekuja kiongozi, umekwenda kuonana na yeye, vipi ile khushu' unakuwa nayo na tumanina na kila kitu ambacho kwamba wewe unaona mimi nikikifanya nitamridhisha huyu mkubwa katika wakubwa wa kilimwengu. Kaifa anta taqif amama aljabbar jalla jalaluhu? Bila shaka utakuwa na khushu' wa yastahi, na utaona haya an yashtaghila bighairi, kushughulika na vitu vinginevyo, au yuhditha nafsahu au yuhadditha nafsahu bisiwahu subhanahu wa ta'ala, au kaanza sasa kujihadithisha na kuhadithia nafsi yako vitu vingine visiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmoja katika wanavyoni salafuna as-salih rahimahullah ta'ala, Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ambaye ni katika shuyukh al-Bukhari rahimahullah ta'ala, anasema kuonyesha umuhimu na utukufu wa neno la takbiratul ihram, Allahu akbar, na kwamba tamshi lingine lolote haliwezi kusimama mahali pa Allahu akbar. Anasema law iftataha ar-rajulu as-salata bi 70 isman min asma'illah, law mtu atataja majina ya Mwenyezi Mungu matukufu majina 70, walam yukabbir takbiratul ihram, na asipige takbiratul ihram, yani asiseme Allahu akbar, akataja majina ya Mwenyezi Mungu 70, lam yujzi'uhu, haitomjuzukia, bimaana takbira yako au sala yako haijafungika. Tasawwar yani 70 ism Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Jabbar, Al-Qahhar, Ar-Rauf, Ar-Rahim, ya hakadha, ukayataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote, lakini usiseme Allahu Akbar. Anasema lam tujzi'u, sala yako haito sihi. Au afwan, wa in ahdatha qabla an yuslim lam yujzi'uhu, na lau utapatikana na hadath kabla ya kupiga salamu, yani ushamaliza tahiyat, Mpaka ushamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, umeleta ile al-isti'adha min arba', min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam, fitnati al-mahya wal mamat, zile sunna zote zilizokuja katika tashahud ushamaliza, kilichobakia ni kupiga salamu tu, ukapatikana na hadath, asema sala yako ni batil. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Hujapiga salamu. Sawa? Tumefahamiana? Madamu hujapiga salamu wewe uko kwenye sala, kwa hivyo sala yako ni batil, itabidi urudi tena utawadhe usali upya. Na hapa tuna maneno haya ni kama yanamrudi nani? Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, kwa sababu tulielezea wiki jana kwamba Imam Abu Hanifa anasema maadamu ushamaliza tashahud kupiga salamu si lazima. Jambo lolote ambalo kwamba ni lenye kupingana na sala, wewe tayari ushamaliza sala yako, ukapata hadath, ukazungumza au ukanuilia tu kwamba mimi sasa basi nishamaliza sala, ukaondoka ukaenda zako. Hadha madhhabu Abi Hanifa, lakini tumesema hadha almadhhab laysa bisahih li'annahu yu'aridhu al-adilla, zinapingana na dalili zilizokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia ndugu zangu katika iman, neno la Aisha radhiallahu anha aliposema kana yastaftihu as-salata bitakbir, hal dhukira an-niyya? Imetajwa nia hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alitaja kwamba alikuwa akifungua swala kwanza akisema nawaitu usalli fardha salati kadha. Hal dhakarat? Bila shaka kama angelikuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yumkin la Aisha an yaskuta an taskuta anha? Hivi yamkinika Aisha atueleze sisi namna ya Mtume alivyokuwa akisali, atuambie afungua swala kwa takbir, kisha kuna maneno hapa nyuma kabla ya takbiri, kuna maneno ambayo kwamba watu wanasema Aisha alikuwa hayajui au aliyajua akayaficha? Bila shaka hili ni swali lataka majibu. Kwa hivyo twaona kwamba hakuna sunna ya kutamka nia. Je, Mtume alikuwa hatii nia? Alikuwa anatia nia bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametuambia innamal a'mal binniyat. Kwa hivyo nia ni shartun li sihhati al-amal. Ay amal lazima ipatikane nia. La amala illa bi niyya. Kwa hivyo hakutamka nia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nilitaja wiki jana kwa mukhtasar, lakini kuna watu wakanipigia simu, bwana, mbona wewe watuambia masala ya kutamka nia haifai, na sisi tumezoea kwenye vitabu vyetu tunaambia bwana ni sunna kutamka nia katika sala. Naam, naqul ni kwamba lam yuthar anin nabii sallallahu alaihi wasallam, haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akitamka nia katika ibada yoyote. Ma kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yatalaffadhu bin-niyya fi ayi ibada, hakuna ibada hata moja ambayo unatamka nia. La'alla qail yaqul kaif katika hajj? Naam, katika masala ya kutamka yani an-nusuk, ile sampuli ya nusuk unayotilia nia ya hajj, kama ni umra au ni hajj, kulingamana na zile sampuli za nia tunazozijua. Nusuk kuna qiran, kuna ifrad, kuna na tamattu. Hasa unapovaa ihram ukasema labbaik allahumma hajjan, ikiwa ni ifrad, au labbaik allahumma hajjan au umratan mutamatti'an biha ila alhajj, ikiwa unatilia nia ya tamattu. Je, hii si nia? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka? Naqul, ikiwa hii ni nia, basi Mtume alitamka wakati wa haji, hakutamka kwenye sala. Wazi? Kwa hivyo tufanye pale alipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khudhu anni manasikakum, na aliposema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo katika manasik alisema, lakini katika sala hakusema. Tukiwa tutachukua ile matamshi yanayozungumzwa kwenye haji ni nia, kisha sasa tuje, je, yale matamshi yanayozungumzwa kwenye haji ni nia ama si nia? Hapa ndipo ni mahallu ijtihad wa marbitu faras. Hapa ndipo baadhi ya ulama walifanya qiyas sala, wakasema maadamu walitamka kule kwenye haji, basi na sala vile vile ni ibada.
Ndio wale waliosema yatamkwa nia, eh? Lakini as-sahih ni kwamba ile yanayotamkwa katika haji ile si nia, ile ni ta'yinun nusuk, ni to identify type ya haji unayoifanya, ni qiran. Kwa sababu nia sisi tunajua nawaitu, kama tunavyosema nawaitu sawma ghadin an adai fardhi shahri Ramadhan lillahi ta'ala si hadhihi sana, si ndivyo tunavyosema? Si ndivyo tunavyotilishwa nia, tunatilishwa hivi nawaitu. Na katika swala unasema nawaitu usalli. Mbona kule usemi nawaitu an ahujja albayt alharam? Mbona usemi nawaitu? Kwa hivyo ile si nia, ile ni ta'yinu nusuk, kwa sababu nusuk kuna tatu, kuna tamattu na qiran na ifrad. Walidhalika Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma siku moja alimsikia bwana mmoja katika haji alikuwa akisema Allahumma inni nawaitu hajjan. Alhadith dhakarahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf. Abdullah ibn Umar akamwambia aturidu an tuallima an-nas, hivi wataka kuwafundisha watu ama watu wakusikie kwamba wewe wataka haji? Alaysa Allahu ya'lamu ma fi nafsik, Mwenyezi Mungu hajui yaliyomo katika nafsi yako, wewe wasema nawaitu ana hujja. Kwa hivyo Abdullah ni kana kwamba mkimfanya nini, amkemea kwa lile tendo lake, lakini hakukemea ile hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam katika nusuk labbaika hajjan. Tumeelewana eh? Mafhum. Tusikilize al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasemaje? Anasema katika Zadul Ma'ad, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qama ila salati, anaposimama kutaka kusali, qala Allahu akbar, kama anavyosema Aisha. Sawa? Aisha asemaje? Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir. Haya maneno yamepingana na maneno ya Aisha Ibn al-Qayyim. Aya, anasema Ibn al-Qayyim, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha qama ila as-salati, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anaposimama kutaka kusali, qala Allahu akbar, alikuwa akisema Allahu akbar. Walam yaqul shay'an qablaha wala talaffadha bin-niyyati albatta. Walam yaqul shay'an qablaha, hakuwa akisema maneno yoyote kabla ya takbiratul ihram. Wala talaffadha bin-niyya, wala hakuwa akitamka nia. Tuhesabu eh? Tuhesabu la kwanza, lam yaqul shay'an qablaha ya kwanza. Wala talaffadha bin-niyyati albatta, hakutamka nia kabisa. La pili eh? Wala qala, wala haikupokelewa kwamba mtume alikuwa akisema usalli lillahi kadha. La tatu, namsalia Mwenyezi Mungu sala kadha, mustaqbil alqibla. La nne, arba'a rak'atin. La tano, nasali rakaa nne kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, imaman, nikiwa ni imam. Sita, au maamuman. Saba. Wala qala adaan, wala hajawahi mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hii sala na isali ni ada. Adaa ni kuisali sala ndani ya wakati wake. Wala qadaan, wala hakusema kwamba hii naikidhi sala. Ya ngapi hiyo? Naam, ya nane, ya tisa. Wala fardh alwaqt, wala si kwamba nasali sala ya faradhi. 10 haya. Anasema wa hadhihi ashru bid'in, haya mambo 10 ni bid'a 10 ambazo kwamba lam yanqul anhu ahadun qattu, hakuna hata mmoja aliyepokea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam lolote katika haya mambo 10. La bi isnadin sahih, hakuna hadithi ambayo ni isnadi yake ni sahih, wala hasan, wala ambayo isnadi yake ni hasan, wala dhaif, wala isnad dhaif, wala musnad, wala ambayo kwamba ni musnad yani muttasil sanad, wala mursal, hata hadithi ambayo ni mursal ambayo ni munqati'u sanad, lafdhatan wahidatan minha albatta, hakuna hata mmoja katika masahaba aliyenukuu kabisa. Haya maneno anazungumza Ibn al-Qayyim, wa nahnu na'lam Ibn al-Qayyim ni katika ulama muhaqqiqin, hazungumzi maneno hayo isipokuwa baada al-bahth at-tawil. Kisha anasema bal wala an ahad min ashabihi, Bal hata katika mmoja kati ya masahaba zake, hakuna hata mmoja katika masahaba zake aliyepokelewa moja katika haya mambo 10. Wala stahsanahu ahadun min at-tabi'ina, wala hakuna hata mmoja katika tabi'ina ambaye alisema hili ni jambo zuri. Wala al-a'immatu al-arba'a, wala maimamu wanne. Tunawajua maimamu wanne, ashabu al-madhahib al-arba'a, Hanafia, Malikia, Shafi'ia na Hanabila. Sikiliza sasa, ilitokaje hii madhhabi ya Shafi'i kuambiwa kwamba wanasema ni vizuri au ni sunna kutamkania? Sikiliza Ibn al-Qayyim anasemaje. Anasema wa innama gharra ba'd al-mutaakhirin qawlu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Asema hakika kilichowaghuri baadhi ya wale madhhabi ya Shafi'i walio hawa mutaakhirina ni wale wanavyoni waliokuja mwisho mwisho katika wafuasi wa madhhabi Imam Shafi'i waliokuja mwisho mwisho, kitu kilichowaghuri na kilichowadanganya mpaka wakasema kwamba ni lazima utamke au ni vizuri utamke, kilichowadanganya ni maneno ya Imam Shafi'i aliposema kuhusu sala. Imam Shafi'i alisema innaha laysat kasiyami, sala si kama saum, wala yadkhulu fiha ahadun illa bidhikrin, hakuna mtu, yani haifai mtu kuingia kwenye sala isipokuwa awe ataingia kwa dhikr. Tunajua dhikri eh? Hapa kidogo tunataka tufungue bongo zetu. Asema Shafi'i rahimahullah, innaha laysat kasiyami, sala si kama saum. Kwa hivyo nikuonyesha hapa kama Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anatofautisha baina ya sala na saum, kwamba saum unaweza kuingia bila ya dhikri yoyote, sawa? Kwa hivyo ile nia ya watu kunuizwa kwenye saumu inatoka wapi? Na madhhabi ya Shafi'i dhahiri hapa anasema kwamba saumu hakuna dhikri yoyote. Tuko pamoja? Kwa hivyo sala si kama saumu. Wala yadkhulu fiha ahadun illa bidhikrin, hakuna mtu kuingia ndani ya sala isipokuwa aingie kwa dhikr. Sasa hili neno dhikr ndio likawadanganyisha watu wa madhhabu Shafi'i. Fadhanna anna dhikra talaffudhu almusalli bin-niyya, wakadhania baadhi ya madhhabu ya Shafi'i kwamba hii dhikri aliyokusudia Shafi'i ni kusema, ni kutamka niyya. Wa inma arada ash-Shafi'i bidhikri takbirat al-ihram, amekusudia hapa dhikri al-Imam Shafi'i rahimahullah ni kupiga takbiratul ihram. Kisha anasema Ibn al-Qayyim, wa kaifa yastahibbu ash-Shafi'i amran, vipi al-Imam Shafi'i apendekeze jambo ambalo kwamba lam yaf'aluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume hakulifanya, walau fi salatin wahidatin, hatta katika sala moja mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, wala ahadun min khulafaihi wa ashabihi, wala yoyote kati ya masahaba zake na makhalifa zake. Wa hadha hadiyuhum wa siratuhum, na huu ndio mwongozo wao masahaba huko kwenye vitabu. Tuonyesheni iko wapi. Fa in awjadana ahadun harfan wahidan, anasema Ibn al-Qayyim, ikiwa kuna mtu atatuletea hadithi moja, harufu moja tu kwamba mtume alitamka au sahaba kwa hawa wema waliotangulia, qabilnahu bitaslimi walqabul, tutaikubali na tutajisalimisha mbele ya dalili, kwa sababu nahnu naduru ma'a dalili haythu dar, sisi tunafuata dalili, hatutaki masala ya kwamba ati ni mikao, la. Dalili ikija leo kwamba sahaba alifanya hivyo, wallahi ala al-aini war-ras. Sisi lengo letu sote ni kutaka kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sikutaka kushindana. Tumefahamiana eh? Naam, tusikilize maneno ya mwanachuoni wa madhhabi Imam Shafi'i al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, kwa sababu huyu al-Imam Ibn al-Qayyim kana hanbaliyan, ijapokuwa uhambali wake si hambali wa taassub, ni mtu ambaye kwamba taratan yurajih madhhab ambayo kwamba ni khilaf madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Tusikilize al-Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Imam an-Nawawi anasema katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Al-Muhadhab ni kitabu kikubwa katika marejeo ya madhhab Imam Shafi'i, ni cha al-Imam Ash-Shirazi Abi Ishaq Ibrahim ibn Ali, mashhur anaitwa al-Imam Ash-Shirazi katika wanavyoni wa madhhab Imam Shafi'i.
Anasema al-Imam Shirazi katika Al-Muhadhab, anasema faslun, hiki ni kigawanyo. Kule kwetu tunasema chawanyo. Sawa? Anasema thumma yanwi, kisha ananuilia. Sikiliza maneno ya Imam Shirazi, eh? Wa mahallu niyyati alqalbu, na sehemu ya nia ni moyo. Tuoni pamoja, eh? Mwanachuoni wa madhhabi Imam Shafi mkubwa huyo anasema wa mahallu niyati alqalb, sehemu ya nia ni moyo. Fa innawa biqalbihi, lau mtu atanuilia kwa moyo wake, duna lisanihi, pasina kutamka, akanuilia kwa moyo bila kutamka, ajzaahu, itatosheleza. Sawa? Lau mtu atatia nia mimi nasali salatul isha, lakini asitamke kitu, sala yako ni sahihi. Wa min ashabina, wapo kati ya wafuasi wa madhhab Imam Shafi'i, qala, wamesema yanwi bilqalbi, anatakiwa atie nia kwa moyo, wa yatalaffadhu billisani, na atemke kwa ulimi, walaysa bishai'in, hayo maneno hayana mashikwa. Anasema Imam Shirazi, hayo maneno hayana mashikwa, lianna an-niyata hiya alqasdu bilqalbi, kwa sababu nia ni kule kukusudia kwa moyo. Sawa? Maneno yako wazi sana, eh? Sasa tusikilize maneno ya Imam An-Nawawi alipokuwa akiyasherehesha haya maneno katika Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab. Anasema Nawawi rahimahullah katika kusherehesha hizi haya maneno, anasema fa inna wa biqalbihi wa lam yatalaffaz bilisanihi ajza'ahu 'ala al-madhhab. Yani katika madhhab ya Imam Shafi itakuwa ni sala yake ni sahihi maadamu ameshanuilia ndani ya moyo na hakutamka, sala yake ni sahihi. Wabihi qata'a al-jumhur, na huo ndio msimamo wa jumhurul ulama, yani wale madhehebu wengine. Kisha anasema al-Imam an-Nawawi, wa fihi al-wajhu alladhi dhakarahu al-musannif wa ghayruhu, na kuna kauli ya pili ambayo ameitaja musannif hapa na wengineo, yani kwamba utamke, eh? Anasema Imam an-Nawawi, lianna ash-Shafi'i rahimahullah, kwa sababu al-Imam ash-Shafi'i anasema qala fi al-hajj, alisema kuhusu masala ya haji, idha nawa hajjan au umratan, mtu akinuilia kutekeleza haji au umra, ajzaa wa in lam yatalaffaz, hata kama hakuzungumza. Sawa? Walaysa kasalati, sio kama sala, la tasihhu illa binnutqi, haisihi illa kutamka. Sasa hili neno kutamka, eh? Kule Ibn al-Qayyim alisema illa bidhikri, eh? Hapa anasema binnutq. Sasa sikiliza maneno ya Imam an-Nawawi, qala ashabuna, wamesema watu wafuasi wa madhhabi Shafi'i, ghalita hadha alqa'il, huyu amekosea, huyu mwenye kusema haya maneno kwamba la tasihu illa binnutq. Walaysa muradu ash-Shafi'i binnutq fi as-salati hadha, sio makusudio ya Imam Shafi'i kutamkania katika sala, bal muraduhu at-takbiru. Haya ni maneno ya nani? An-Nawawi, anukuu wafuasi wa madhhabu Imam Shafi'i. Walau talaffadha bilisanihi, law mtu atatamka, anasema mathalan mtu aseme nawaitu usalli fardha salati al-isha, law talaffadha bilisanihi walam yanwihi biqalbi, wewe wasema nawaitu usalli fardha salati al-isha, lakini kwenye moyo au hakuna nia. Tumeelewana? Lam tanaqid salatuhu bil ijma', sala yako haikusihi tena bil ijma'. Wewe watia nia kwa mdomo lakini ndani ya moyo hakuna, farigh kabisa, hauko kamwe kwamba wewe swali isha, watamka tu, asema sala yako haisihi. Waona kwamba mazingatio si mdomo. Lau utazungumza wewe kwa mdomo na wewe tu usalli fardha al-isha, lakini kwenye moyo wako hakuna kwamba wewe wasali isha, aqluka dhahil ghafil, sala yako ni batil bil ijma'. Sawa? Walau nawa biqalbihi adh-dhuhra, lau tanuilia wewe ndani ya moyo wako kwamba wasali dhuhuri, wajara ala lisani, na ikakupitikia kwenye ulimi wako salata al-asri, kwamba wewe wasali salatu al-asr, inaqadat salatu adh-dhuhri, itakayofungika ni ile salatu adh-dhuhr. Tumefahamiana?
Yani wewe umetia nia ndani ya moyo wako wasali salatu dhuhur, lakini katika kutamka ukasema nawaitu salli fardhu salati al-asr, na wewe wasali nia ndani ya nia watia nini? Salatu dhuhur. Ya sasa tutashika ipi? Tushike ya rohoni ama ya mdomoni? Naam Sheikh. Naam, ya moyoni. Naam, na ndivyo alivyosema inaqadat salatu dhuhur. Kwa hivyo tuwe na insaf katika masala, hatutaki kuweka mizozo sana katika masala haya. Ni masail ambayo ikhtalafa ahlul ilm walilijtihadi fihi masagh, lakini kwa yule ambaye kwamba imembainikia haki yatakikana afuate haki. Na kunasibishwa hii kauli kwa al-Imam Shafi'i, yani yahtaju ila tathabbut fi alhaqiqa, yahitaji kuthibiti kidalili ambazo kwamba ni zenye kukinaisha. Time ni nyingi, yani time ni kidogo, afwan. Ningelitaja maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab lakini wakati hakuna, inshallah ikiwa tutapata siku nyingine tutayataja. Khulasatul qawl ni kwamba hakuna kutamkania katika ibada yoyote. Ibada yoyote hakuna kutamkania. Tumeelewana? Naam. Tunakwenda katika sehemu ya pili. Aliposema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yastaftihu salata, akifungua sala yake bitakbir, yani takbirat al-ihram. Tushamalizana nayo. Tunakwenda kifungu cha pili. Anasema wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, na alikifungua qiraa kisomo kwa alhamdulillahi rabbil alamin, yani kwa suratul Fatiha. Hapa kuna vitu viwili amevitaja Aisha. Kuna iftitahu salat, kuna na iftitahu alqiraa. Kuna kuanza sala, kuna na kuanza qiraa. Sawa? Tuko pamoja Ibrahim? Kuna kuanza sala, kuna na kuanza kisomo. Kuanza sala ilianza na nini? Takbiratul ihram. Na kisomo? Naam, suratul Fatiha. Fatiha. Kuna katikati baina ya takbiratul ihram na Fatiha, hapa Aisha hakuyataja. Kwa hivyo dhakara at-takbira, takbiratul ihram wal qiraa, wama bainahuma maskutun anha. Kilioko kati yake hapa Aisha hakukitaja, alinyamazia. Lakin bayanatha hadithu man? Hadithu Abi Huraira tuliyosoma nyuma. Mtume alimwambia, ya Rasulullah, nilikuwa nikikuona wewe unapopiga takbir ulikuwa wasoma kwa siri maneno, wasoma nini? Ndio Mtume akamwambia nasoma nini? Dua al-istiftah. Tumeelewana? Mafhum? Naam. Kwa hivyo hadithu Aisha hadha imetubainishia sisi takbiratul ihram na albad'u bilqiraa wama bainahuma maskutun anha. Kiliyoko kati ya hivi vitu viwili kimenyamaziwa, lakini imebainishwa na riwaya nyingine, hadithi zilizokuja kuhusu masala ya dua alistiftah. Kwa hivyo wanasema wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, ay wa kana yastaftihu alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, alikuwa akifungua qiraa chake, kisomo chake kwa suratul Fatiha. Kwa nini akataja suratul Fatiha? Li'annahu rukn. Suratul Fatiha ni ruknun wa ghayruha min alqira'ati sunna. Kusoma Fatiha ni rukn, na kusoma chengine baada ya Fatiha ni sunna. Kwa hivyo leo mathalan utasoma Fatiha tu katika salatul Isha, raka ya kwanza ukasoma Fatiha, ukimaliza ukarukuu. Raka ya pili ukasoma Fatiha, ukimaliza ukarukuu. Kadhalika raka ya tatu na raka ya nne, sala yako itakuwa ni batil? Itakuwa si batil. Kwa nini? Kwa sababu ushatekeleza rukni ambayo ni Fatiha. Na Aisha hakutaja baada ya Fatiha alisoma nini, alitaja Fatiha peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Fatiha ni rukn, walidhalika albadaatu birrukni alzamu wa aqdam. Ndio maana akatanguliza rukn, hakutaja ma baada alqiraa. Sawa? Kwa hivyo tunasema qiraatul Fatiha ni rukn, ama kile kisomo kinachokuja baada ya Fatiha, ile sura nyingine ni nini?
Ni sunna. Tasihu salatu bitarkiha, sala yako itakuwa ni sahih, lakini utakuwa umeacha nini? Sunna, umeacha ubora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalisha kwa sura, kwa Fatiha na sura nyingine. Kwa hivyo lidhalika hapa tunapata faida kwamba fihi bayanu rukniyati al-Fatiha. Tunaona kwamba qira'atu al-Fatiha ni ruknun min arkani as-salat. Falau qaraa qablaha shay'an min al-Qur'ani lam yu'tad bihi. Lau mtu atasoma kabla ya Fatiha asome kitu chengine isiyokuwa Fatiha. Mathalan ushapiga takbiratul ihram, umeleta dua ul-istiftah, sasa badala ya kusoma Fatiha ukasoma qul a'udhu birabbin nas au qul a'udhu birabbil falaq, ukaiacha Fatiha, salatu itakuwa vipi? Sala itakuwa ni batil, kwa sababu hufai kutanguliza Fatiha kitu chengine chochote, lazima Fatiha ije mwanzo, kisha ikiwa unataka kusoma mbele unaweza kusoma. Mafhum? Kwa hivyo katika hii hadithi hakuna dalili kwa madhhab al-Imam Malik rahimahullah ta'ala ambayo kwamba yeye anasema ukisha kupiga takbiri hakuna kusoma dua al-istiftah, hakuna kusema a'udhu billahi, hakuna kusema bismillah. Madhhab Malik, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio madhhab ya nani? Malikia. Asema haifai kusoma dua al-istiftah, bal ni makruhu katika madhhab Imam Malik kusoma dua al-istiftah, wala haifai kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim wala bismillah. Tumeelewana? Kwa hivyo hakuna hoja katika hii hadithi kama walivyoshikilia madhhabi Imam Malik kwamba anasema kwamba haifai kusoma Fatiha kabisa, wala hakuna kusoma a'udhu, afwan, haifai kusoma bismillah wala a'udhu wala dua al-istiftah. Walaysa fi hadha ma yadullu ala annahu yatruku al-istiftah baina at-takbiri wal-qira'a. Hakuna dalili katika neno la Aisha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasomi dua al-istiftah. Tumeelewana? Mafhum? Naam. Katika neno la Aisha aliposema wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, alikuwa akianza qiraa chake kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna masala mawili hapa ambayo ulama wamejengea hoja. Masala ya kwanza, anna albasmalata laysat min alfatiha, kwamba bismillah si katika Fatiha. Yani wale wanaosema kwamba bismillah haimo kwenye Fatiha ni miongoni mwa hoja walizotegemea ni hii hadithi ya Aisha, kwamba Aisha anasema wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Alianza alhamdulillahi rabbil alamin, hakusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Kwa hivyo hii hadithi ya Aisha kunao waliotolea hoja kwamba basmala si katika Fatihatul Kitab, bismillah haimo katika nini? Suratu Al-Fatiha. Na ni nani hao? Kauli ya nani hiyo? Kauli ya jumhurul ulama, madhhab Imam Abi Hanifa, madhhab ya Imam Malik, kadhalika madhhab Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Hawa maimamu wanne wanasema bismillah si aya katika suratu Al-Fatiha. Na tumesema sayati al-kalamu fi hadha tukizungumzia hadithi ya Anas al-Ati, iko mbele huko, tutakuja kuzungumzia mengi kuhusu masala ya bismillah. Lakini tu kuna huwa kawaida mara nyingi watu wakihudhuria kwenye darsa huwa kuna na ishkaliyat. Hii ni kawaida ya mwanadamu na ndio inavyotakikana. Ukipatikana na ishkali uulize. Nafikiri adhan tayari eh? Naam, adhan. Naam. Tumesema katika neno la Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kisomo chake katika sala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Tukasema katika hili neno la Aisha kuna masala mawili ambayo kwamba ulama wanajengea katika haya maneno. Masala ya kwanza ni baadhi ya ahli ilmi wanasema kwamba suratul Fatiha, afwan, albasmala bismillah si katika suratu al-Fatiha, na hiyo ndiyo kauli ya jumhur. Hoja zao ni nini? Hoja zao ni nyingi. Hoja zao ya kwanza ni hadithi ya Aisha, kadhalika ni katika hoja waliotolea ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu almuttafaq alayh, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumpokea Mola wake Jalla Jalaluhu katika hadith qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain wa li 'abdi ma sa'al, nimeigawanya sala, na hapa sala iliyokusudiwa ni Fatiha, yani qasamtu as-salata ay al-Fatihata, nimeigawanya Fatiha nusu mbili. Qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, yani ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akisema hamidani rabb abdi, mja wangu amenihimidi. Wa idha qala arrahmanir rahim qala, Mwenyezi Mungu huwa akisema athna alayya abdi, mja wangu amenitakasa na amenisifu. Wa idha qala maliki yawmiddin, Mwenyezi Mungu huwa akisema majjadani rabbi, mja wangu amenitukuza. Sasa katika hii hadithi Mwenyezi Mungu hakusema fa idha qala bismillahir rahmanir rahim, anasema fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, akaiacha nini? Bismillah. Kadhalika hii ni hoja waliotolea wale wanaosema kwamba Fatiha basmala si katika Fatiha. Lidhalika yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah alipoitaja hii hadithi ya Abi Huraira, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain, anasema wa hadha al-hadithu min aqwa al-adillati allati istadalla biha man yara anna al-basmalata laysat min al-Fatiha. Hii ni katika dalili yenye nguvu walioitegemea wale wanaosema bismillah si katika Fatiha. Kauli ya pili, tumesema haya masala tutakuja kuelezea zaidi mbeleni. Kauli ya pili ni madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema bismillah ni aya katika Fatiha, na dalili zake ni kwamba iko kwenye msahafu na masahaba wameafikiana kuiandika kwenye Fatiha. Masahaba wote wameafikiana imeandikwa kwenye Fatiha. Sawa? Tumeelewana? Je, hii hadithi Imam Shafi'i anasemaje? Anasema makusudio ya Aisha kusema wa yaqra wa yaftahu wa yastaftihu alqira'ata bilhamdu, hakumaanisha kwamba ndiyo aya anayoanzia. Anamaanisha kwamba sura aliyokuwa akiisoma ni suratul hamdu, na alhamdu ni mojawapo katika majina ya suratul Fatiha. Ni kama ukisema qara'tu bil baqara. Ma maana bil baqara? Suratul Baqara, si ndio? Kimekuja kalima ya Baqara kwenye sura, lakini bil Baqara utani kwamba utatafuta lile neno la kalima la Baqara tuliseme. Kwa hivyo inatumika alhamdu kwamba ni sura, ni kumaanisha aliyokuwa akikusudia ni akisoma suratul hamdu, yani suratul Fatiha, hasomi sura nyingine. Tumeelewana? Kiufupi tu, pengine kutakuwa na watu wana dukuduku, lakini mbona kwenye msahafu imewekwa bismillah, imewekwa rakamu ya kwanza? Alaysa kadhalik? Pengine nina hakika kuna wengine wakiondoka hapa watakwenda kushika msahafu waangalie, hebu tuangalie bismillah imewekwa rakamu ama haikuwekwa. Au wengine si ajabu washashika kamwe huko. Naam. Katika misahafu kuwekwa rakamu wahid kwenye bismillah, hiyo si hoja. Kunao misahafu mengine haina bismillah, imekaa peke yake. Aya ya kwanza imeanza alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo ukiona imewekwa bismillah kwamba ni aya, hiyo ni ikhtilaf ya arai ya ahli alilm. Wale walioona kwamba ni aya wameiwekea ndio aya ya kwanza. Kwa hivyo yako masahif ambao ukienda Madina utayapata, aya ya kwanza imeanza alhamdulillah rabbil alamin. Na wale wanavyoni wa madaniyin, watu wa Madina fi zamani at-tabi'in, watu wa Madina, watu wa Sham, watu wa Basra, wote kwao bismillah si aya, na katika masahifi yao haikuwekwa raqam wahid. Kwa hivyo hii ni ikhtilaf ya ahlul ilm. Alladhi yara kwamba ni aya ameiwekea bismillah kuwa ni aya, lakini kadhalika yujadu baadhi almasahif ambayo kwamba imeanza ni alhamdu lillahi rabbil alamin. Naam, suratul Fatiha bil ijma', ulama wameafikiana kwamba suratul Fatiha ni aya 7. Hadha bil ijma', la khilafa baina ahli alilm kwamba suratul Fatiha aya zake ni ngapi? 7. Lakini hiyo ya 7 ndio wamekhtalifiana ianze wapi, bismillah imo ama haimo.
Wale ambao kwamba wamesema imo wamehesabu kuwa ni katika hizo saba. Wale ambao kwa sema haimo hawakuihesabu, na vile vile aya zimeshuka ngapi? Saba. Kwa hivyo hakuna khilaf kati ya ulama kwamba suratul Fatiha ni aya saba. Dalla hadha alkitabu was-sunna wal-ijma'. Famin alkitabi qawlu Allah tabaraka wa ta'ala walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-'azim. As-sab'u al-mathani wal-Qur'an al-'azim ni suratul Fatiha. Sawa? Wameafikiana ulama kwamba hapa iliyokusudiwa walaqad atainaka sab'an min al-mathani imeitwa sab'a kwa nini? Kwa sababu ina aya saba. Kwa nini imeitwa mathani? Li'annaha tuthanna, yani inasomwa kila raka. Tuthanna yani tuqra'u kulla marra, inarudiwa, ndio maana tuthanna. Tumeelewana? Mafhum? Amma katika sunna, katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Fatihatu hiya as-sab'u al-mathani wal-Qur'anu al-'azim alladhi utituhu. Sawa? Amma al-ijma' faqad naqala ghayru wahid min ahli al-ilm al-ijma' ala anna surat al-Fatiha aya zake ni saba. Naqala dhalika Ibn Abd al-Barr wa Ibn Qudama, الشوكاني، شيخ الإسلام، والإمام النووي والحافظ ابن حجر وابن كثير katika tafsiri. Ukirudi katika suratul Fatiha utayaona maneno. Kwa hivyo si masala ya watu kugombana. Sawa? Si masala ya watu kugombana. Wako katika masahaba wanaosema ni aya katika Fatiha, kunao masahaba ambao wanasema si aya. Kwa hivyo si masala ya mizuka leo, haya ni mambo yalikuwa kwa kutoka nyuma. Masala ya kwanza hayo yaliyofungamana na neno la Aisha wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Masala ya pili yaliyojengewa juu ya haya maneno ya Aisha, al-israru bil basmalati fi salawati, ni sunna bismillah uisome kwa siri. Ni sunna bismillah uisome kwa siri. Wa hadha ala ra'i al-jumhur. Jumhur ambao wanasema si aya, wanasema ni sunna kuisoma kwa siri. Man hum? Malik usimtaje Sheikh, kwa sababu Malik anasema al-Fatiha laysat aya fi kulli suwar illa suratu an-Naml. Malik rahimahullah ta'ala. Tumeelewana? Kwa hivyo tunasema hadithi ya Aisha yaonyesha kwamba ni sunna bismillah uisome kwa siri, na itakuja biidhnillah kwenye hadithi ya Anas mbele huko kwamba sunna, hadithi sahihi ambazo ziko katika sahihain takriban sijui hadithi kama 5 au ziada zimekuja kubainisha kwamba sunna ni bismillah uisome kwa siri. Na hii ndiyo madhhabi ya jumhur al-Hanafia, al-Imam Abu Hanifa wal Imam Ahmad, kwa sababu Malik kwake haisomwi kabisa. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wanasema kwa vile yeye anasema ni aya, bismillah ni aya, kwa vile ni aya basi lazima ufanye nini? Lazima ujihirishe. Kwa hiyo madhhab Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yara al-jahra bil basmala, wa ala ayati halin la mushahata fi hadhihi al-masail, hakuna kugombana. Yule ambaye kwamba anaona kwamba yeye yajhar bi bismillah yajhar, wala hakuna kukaripiana wala kugombana wala kuzozana, la. Haya mambo yamepita wanavyoni wakubwa kutushinda sisi, lakini walikuwa wakipeana ihtiram, heshima. Kwa hivyo yule ambaye kwamba yajhar yajhar. Na wewe ukienda msikitini ambao kwamba watu wanajihirisha, umepishwa ni imam, wajua kwamba hawa msikiti wanajihirisha, tajhar bil basmala, soma watu waisikie. Kuna dhiki gani? Ni nani aliyesema ukijihirisha bismillah swala yako ni batil? Man qala bihadha? Hata wale wanaosema kwamba sunna ni kusoma kwa siri, wanasema ukisoma kwa dhahiri, kwa jahar, swala yako itakuwa ni batil. La, swala yako itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo nurai wa taalif alqulub, tufanye mambo ambayo kwamba ni yenye kuunganisha nyoyo za Waislamu, wala tusiwe ni wenye kufarakanisha. Mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla hatujamaliza, ikiwa kuna swali pengine, najua kutakuwa watu wana ishkali. Kuna swali? Naam, mzee wangu. Naam. Naam. Naam.
Ahsant. Ahsant. Naam, sual. نعم، نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله على نبينا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم.